Nafahamu umetengwa, unadharauliwa kwa kuwa jitihada zako ni za muda mrefu na hazijazaa matunda, na wengi wametoka nyuma, wamefanya yanayoonekana, si kwa macho tu ya dharau, bali hata kwa semi umeambiwa, hivi huyu huwa anafanya jambo gani lisilofaulu? Matendo hayo ni kama yamejaa moyoni mwako na unahisi kuahirisha, maana umebeba si tu aibu, bali maumivu ya kwa nini mimi, nimemkosea nini Mungu? Na huna jambo unaloweza kulifanya vizuri zaidi ya hilo, lakini ndilo halijasaidia kukupa heshima uliyotarajia. Hebu nisikie, wewe ni miongoni mwa miti mingi ardhini. Aina yako sio mpapai kwamba miezi 6 utazaa. Wewe sio mgomba kwamba utakuwa usiku na mchana. Wewe sio mwembe kwamba mvua zijapo utakuwa kwa wakati na kuzaa kwa majira. Jifahamu kuwa wewe ni mtende, huota jangwani. Mizizi yako hutumia muda kwenda mbali ardhini kutafuta maji, ili uwe na kiwango kikubwa cha maji kwenye shina. Matunda yako huja ukisha simama. Pale ambapo jua limewaka au lisiwake, wewe utazaa. Mvua inyeshe, kwako ni salama. Muda mwingi uliopitia bila matunda ni muda wa kuimarisha nguvu yako nyakati zote zijazo. Wewe ni mtende, utafika muda hutaulizia mvua wala jua, maana uimara wako upo katika mizizi uliyoichimbia. Usiahirishe, malizia, muda waja, matunda yako yatavunwa.
Unanitazamausoniunapatapicha.